Mimi Miraji
Oya, sijakwambia hiyo paredi yao wana kibali cha Msimbazi kusimama masaa 3.
Kibali
Wameomba kibali ile maeneo msitu hapa.
mapema juzi alisoma mbali.
Yaani wewe maiti yako, yaani maiti yako hata harufu bado haijakata.
Bado yani inanuka hiyo.
Ona hizi dharau. GSM kuna visababu fulani akavitafuta pale kati, sijui anaingiliwa kwenye nini 1 2 3. Umeona akaandika barua kutaka kujitoa. Kitu chochote kinachoitwa uongozi, wewe ndo unatakiwa upende kuliko yule mtu ambaye anaongoza. Wewe unatakiwa uumie kuliko huyu mtu unamuongoza. Kwenye uchaguzi mashabiki wa Simba ndo wanasikilizwa.
Yaani kwamba kipindi cha kuomba kura.
Ndo wanasikilizwa, ndo wanapendwa na ndo mashabiki bora. Lakini ikifika kwenye kipindi ambacho cha maumivu, watu wanataka kutoa maoni yao, wasikilizi. Viongozi wetu kitu wanachokikosea kuto kuwasikiliza wanachama wao na mashabiki wao pale wanapopitia kwenye maumivu makali.
Kauli.
Mpira hauwezi kuongoza upande mbili. Mo anaongea kama kauli ya mwisho, Mangungu anaongea kama kauli ya mwisho, Swedi Nkwabi anaongea kama kauli ya mpira uongozi pande mbili. Mpira unaongozwa pande hii.
Moja.
Ndio maana GSM alitaka kujitoa Yanga.
Akaona mbona kama tunaingiliana kwenye kauli, najua ni shida yao.
Mangungu alitumia kauli ya kwenda kumfunga Yanga, ni moja ya sera yake, na kuna watu faraja yao kupenda Simba ni kumfunga Yanga tu.
Ile iko kwenye nani? Ile iko kwenye bango ile loko Zanzibar ile.
Baba, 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 Chagamba nilikwambia wasikimbilie kwenye usajili kwenda kutusaulisha, alafu mwakani yakawa yale yale.
Mpanzu uko hivi nikasema
Yakawa yale yale yapo.
Yale yale.
Tunaenda kuchukua kombe mbele ya huyo huyo anaosema Nkibi Sawala. Na bango ameenda kutusalishia mchezaji wetu, wanakela wale.
Mimi ndo nitaka.
Ndio maana nikishamwona huyu mshabiki wa Yanga au nikishamwona huyu Simba lialia, sipokei simu, hata niuliza mara moja, Simba yetu vipi? Simba yetu vipi? Hilo swali mimi mwenyewe linanikera.
Sisi tunakukumbusha kushiriki kwenye kampeni yetu ya kuchangia watoto yatima ambayo ni ada yetu ya kila msimu unapokuwa unatamatika kuelekea msimu unaofuata, tunajaribu kurudisha kwa jamii kile ambacho tumekikusanya wote kama familia ya Finest. Kumbuka kwamba niko mimi na Miraji mara moja kwenye kuchakata taarifa kubwa zilizochukua ukurasa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Lakini usisahau kwamba nikikutana na Miraji mara moja, wababe wa kutusababisha tuonekane mbele yako ni MGN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo changamoto za vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, na bila kusahau kwamba bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya biashara zinapatikana MGN, ambapo wao wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 hapa. Lakini kupitia QR code peke yake unaweza kuskani wakati mimi na Miraji tunaizungumzia fainali ya FA Young African akicheza na Singida Black Stars. Lakini usisahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima na kazi yao kubwa, masaa yao 24 wanakupa bima wewe katika muda unaohitaji. Ukihitaji kuwasiliana nao, piga nambari hii unaiona hapo mkono wa kushoto, na maanisha hapa tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Makao yao makuu yakipatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Achana na sauti yangu, nina changamoto kidogo ya kile ambacho ninakipitia. Wewe sikiliza kile ambacho kinatoka kwenye jambo ninalolizungumza. Che Guevara, Miraji mara moja.
Oya we, mwanangu anatamba makawila.
Dabi. Dabi.
Hatari sana.
Katika kitu ambacho mimi Miraji nilikipenda ni kwamba kabla ya dabi ulizungumza vitu, afu dabi ikaja ikamwambia Miraji tunakuletea dabi ya hivyo hivyo unavyoizungumza, ukaletewa.
Chagamba, mchezo wa mpira, mchezo wa maandalizi.
Ndio.
Ushaelewa eh?
Ndio.
Mchezo wa mpira wa maandalizi sana.
Mpira wa mchezo wa maandalizi.
Ndio maana unakuta watu wanatoa pesa nyingi sana kuwalipa makocha. Ushaelewa? Kwa sababu wanahitaji maandalizi yaendane na thamani yako wewe.
Ya bana, mimi nakukumbusha kwamba nambari ya mchango wa kuwachangia watoto yatima ni 0769 43 49 67. Taarifa zimfikie mwanangu Goza Chuma, rais wa mashabiki. Kaka, umeniumiza sana kuondoka bila kuniaga. Alabama ni mbali sana, sina uwezo wa kufika, lakini umeniumiza sana kwenda bila kuaga. Miraji, nataka mimi na wewe tuzungumze fainali ambayo inachezwa leo saa 2:15 usiku.
Ndio.
Young African watakuwa wenyeji Wakimkaribisha Singida Black Star, wote wakiwa uwanja wa ugenini Zanzibar. Mechi unaichukuliaje kwa upande wako? Tukiachana na mengi ambayo huwa yanazungumzwa kuhusiana na hizi timu mbili, tuzungumze dakika 90. Tuachane na haya ambayo watu wanazungumza pembeni haya.
Wewe sasa hivi nani atanyanyua kinywa kuzungumza hayo mambo ambayo unaosema wewe?
Watu wako busy na mambo yao.
Wewe ukiongea tu unaambiwa haya njoo wewe. Si ulikimbia huku?
Njoo basi wewe ungefika wewe finali.
Si ulikimbia huku? Njoo wewe.
Na yule sikakushinda wewe.
Njoo. Si unaelewa? Huwezi ukanyanyua mdomo.
Dakika 90 zitakuwaje Miraji?
Mechi itakuwa ngumu sana Chagamba. Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu 2024 Black Star pindi hicho anaitwa EF.
Ndio.
Alishatupa fainali moja kali sana. Alishatupa fainali kali sana, dakika 90 zikaisha, zikaja zile 30, dakika 16 Stephane Aziz Ki
Kali. Ndio akaja kati ya msumari.
anapeleka kilio EF. Sio unanielewa?
Kipindi hiko anaitwa EF.
Kipindi hiko anaitwa EF, lakini baadaye hapo hapo kwenye EF pale akaja kubadilika maandishi, lakini chama lile lile.
Lakini Miraji hapa lile lile.
Kwa hiyo 2024 alishatupa fainali kali sana. Na hata kuja kuangalia kwenye ligi, raundi ya kwanza akafungwa goli moja. Ligi ya NBC naizungumzia. Raundi ya pili tukapiga sana kelele, kapanga kikosi B na nini, lakini alifungwa 2-1, goli alipata. Haya, sisi michezo mitatu mfululizo tulipata goli. Kwa hiyo lazima huyo atatupa fainali iliyokuwa mzuri tu.
Lakini
Ushaelewa? Huwezi ukasema sijui Kulwa na Doto.
haya mambo mengine wanaanza na wewe.
Wewe ukisema Kulwa na Doto, wewe njoo.
Njoo wewe ambaye sio Kulwa.
Huyu Doto au huyu Kulwa akapata goli. Wewe kwenye michezo mitatu mfululizo ulipata, sio ushindi, sio ushindi, goli ulipata.
Ulipata hilo goli tu. Ulilipata hata la offside.
Huyu kapata goli, huyu kapata goli. Alafu soshe huyu kwenye michezo miwili, huyu kafungwa goli 3-1, kafungwa goli 3.
Sasa na wao moja
Wewe kwenye michezo mitatu goli 4 hata moja moja.
umekula goli 4. Yaani hata moja hujarudisha.
Kwa hiyo huwezi ukanyanyua mdomo, unabaki kimya, unasubiri tu game ilichezwe ukachambue dakika 90. Yaani walichobadilisha wao ni uwanja tu. Kama mara kwanza Chama lilikuwa linacheza Dar es Salaam mechi za nyumbani, mara pili Chama linaenda kucheza Sheikh Amri Abeid mechi za nyumbani. Kwa hiyo wamehama kiwanja tu.
Ndio.
Lakini ni timu ni ile ile, uongozi ni ule ule. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi na imani leo watatupa fainali iliyokuwa mzuri na watu watapeshana.
Hiyo imani yako.
Ehe, kwa imani yangu.
Au watapishana.
Kwa sababu hata ukiangalia ule mchezo wa kwanza waliopeleka Zanzibar, unaona kabisa ulikuwa tough sana.
Wa Zanzibar kule kule ulikuwa tafu.
Au tuseme ndio Uchebe ndio alitupa ile game.
Inawezekana, lakini kwa sababu watu wanasema huyu mbona kama alitokaga kule labda.
Sasa alipotoka kule si akatoa game, si ndio?
Ila
Baadaye tukuelewa aliondoka kwenye mazingira gani, si ndio bwana Chagamba? Lakini Chagamba hauna nguvu ya kuongea hivyo kwa sababu wewe juzi tu hapa.
Mapema juzi alisoma mbali.
Yaani wewe maiti yako, yaani maiti yako hata harufu bado haijakata.
Bado yani inanuka hiyo.
Vikawa viishi.
Lakini Miraji ile ya Zanzibar kwanza waligonga.
Chagamba, tutapata fainali iliyokuwa mzuri.
Waligonga.
Yanga wapo vizuri, Black Star wapo vizuri. Sijui unanielewa, kwa sababu ukija kuangalia kina Emmanuel Adebayo, umeona leo atawaka sana, wakina Soa, wakina Bada, umeona wakina Maalum Chikei.
Kina Jonathan Sowah. Chikei, maarufu Chikei.
Maalum Chikei.
Alafu kuna
Alhaji Maalum Chikei.
Keyekeh unamkumbuka, lakini Keyekeh.
Ai! Muulize Ali Salim. Sio mimi.
Ila alisalimu
Muulize Ali Salim. Sio mimi Chagamba.
Keyekeh.
Wakina Tabi. Mtu kazi chuma hiyo baba.
Chuma mtu chuma.
Mtu kazi.
Leo
Wakina Molo, fullback ya mpira hiyo baba. Tutaona sasa leo Molo Patrick Israeli Mwenda.
wanapishana hivi.
Hatari baba. Yule Israeli Mwenda juzi ile jasho lilikuwa linamtoka kama Patrick Evra United.
Na kuna picha moja Miraji inasambaa, ile picha iliyowekwa kwenye nani, iliyowekwa kwenye bango lililoko Zanzibar ile.
Baba, baba.
Mpanzu yuko hivi, nikasema
Baba, nilikwambia Chagamba, nilikwambia. Chagamba nilikwambia. Kabla ya game na baada ya game nilikwambia wale kwenye shudu.
shudu.
Ai, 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 ai.
Wanaziweza. Ila Miraji kweli katika picha zote.
Na wamesema wataporudi, mabango yataongozana kama vile ya kampuni kubwa.
Lakini Miraji
Unajua kampuni kubwa ikiwa inafanya promo, unajua kila sehemu.
ndio wanaweka.
Na wamesema wakitoka Zanzibar huko.
Mimi Miraji
Oya, sijakwambia hiyo paredi yao wana kibali cha Msimbazi kusimama masaa matatu.
Kibali.
Wameomba kibali ile maeneo ya Unyamani pale, wanasimama masaa matatu.
Ongea sasa na wanao wasije akafanya fujo tu pale wakifika.
Ufanye fujo bangili kule nyuma nondo.
Wamejipanga. Wala wafikiri kwa nini hawalielewi, wanalijua.
Anasema
Yaani wewe ukitaka kurusha kopo tu. Haya twende.
tulijua atakuwepo twende.
Na pale kituo sikipo jirani tu.
Nyuma tu, yani jengo hili hapa majengo matatu.
Yaani hata usumbui.
Na wamesema Miraji kwamba nyie kumbe mlikuwa mmeshafanya oda ya basi.
Tulifanya kweli baba, sina kwambia.
Hata mlikuwa mnajiamini nini?
Dakika za jioni.
Au itakuwa ndo kipindi kile mlikuwa mnajua hawachezi.
Sasa sisi tulijua tarehe 15 wale hawaji, kwa hiyo ile ya unyamani inapindua ile bila jasho.
Linaishia pale pale. Oya oya.
Watu wakaambia we, fanya uone, fanya uone.
Haipo hivyo.
Wewe wale jamaa wana nguvu wewe.
Ila alikawa mwongo anakuambia kwamba mlikuwa jamaa wanawaambia kwamba sisi kuna wenzenu walikuwa washafanya booking huko. Sasa sisi mlilipa kwanza hela.
Si hela tukulipa, ila tulipeleka maombi.
Maombi mapema kwamba jamani kama kuna foleni tuandalieni na sisi.
Tukaambiwa bwana kuna mwenzenu, tukaambiwa huyu mwenzetu tuenda kuchukua za mezani, huyo haji.
Lakini Miraji, ngoja kwanza. Tukitoka kwenye finali Miraji, mbona kama sasa hivi milio imekuwa mingi upande wenu? Sasa hivi yani watu wakishapata dawati wanaweka mic pale wanapeleka presi. Wengine mimi hata siwafahamu kwa macho wala masikio.
Chagamba, kuna kitu kimoja nishai kukwambiaga nyuma, kama utakuwa na kumbukumbu kwa hizi interview ambazo tunazozifanya. Nishai kuambia Chagamba, mpira uongozi na watu wengi.
Ndio naikumbuka.
Unakumbuka? Sasa wewe yaani wewe hukunielewa. Yaani wewe ulinisikia tu lakini hukunielewa nilimaanisha nini. Chagamba, iko kitu kilitaka kutokea Yanga.
Hichi kitu cha watu kila na watu wengi.
Mpira kuongozwa na watu wengi kilitaka kutokea Yanga kwenye uongozi wa Mshindo Msolla. Msolla alivyoichukua Yanga hakuambia kama yeye atawaletea ubingwa, ila nitakuleteni wadhamini ambao wa kuifikisha Yanga sehemu salama.
Ndio iweze kupambana na wapinzani.
Hatuwezi kutaka ubingwa Simba na Miquissone anaokwi. Sisi daraja letu la usajili bado. Nitaleta mtu au nitaleta watu wa kuwaleta wachezaji wa kupambana na kina Miquissone.
Sawa sawa.
Mshindo Msolla huyo. Sio, unanielewa? Kweli wakaingia GSM, wakaingia sio Taifa Gesi, wadhamini kibao wakaingia sana kipindi cha Mshindo Msolla.
Kina afya.
Kabla hajatoka madarakani Mshindo Msolla, muona ule mwaka wake wa mwisho. Muona Mshindo Msolla anachukua CRDB. Muona kipindi hiko inaitwa Azam Federation na Mshindo Msolla anachukua ligi ya NBC.
Ndio.
Ushanielewa? GSM ndo alikuwa mdhamini mkubwa pale, yeye ndo anatoa mzigo, ndo aliwaleta kina Yakuba, kina Bangala, kina Mayele. Lakini walivyochukua lile kombe, kombe alikwenda Kabosi, kombe lilienda Jangwani.
Nikapeleka Jangwani.
Ona hii lugha gongana hii.
Kama hatuelewani hapa.
Hapa mwenye hela haishimiki hapa.
Sasa kama hatuelewani hivi.
Hapa mwenye hela haishimiki. Unajua kuna kipindi sio mwenye hela ongee, unatakiwa wewe ambaye unaopewa hela ndo uongee, ujiongeze.
Ujiongeze.
Nini nifanye? Sasa mzigo unaendaje Jangwani? Wakaona hizi dharau. GSM kuna visababu fulani akavitafuta pale kati, sijui anaingiliwa kwenye nini 1 2 3. Umeona akaandika barua kutaka kujitoa. Watu wakaambia wewe utamu unakuja, utamu unakata, ujitoe usituzingue.
Mapema hivi.
Shida nini?
Sema
Akasema sikilizeni, mimi ninachokihitaji mimi, si ndio? Mimi niwe juu, alafu mimi nichague kamati yangu ambayo nikitoa kauli moja wananisikiliza.
ya kufanya nao kazi.
Tutafika sehemu salama. Watu wakaambia kwa utamu huu we fanya.
Hilo tu. Welete.
Mtu akawa rais, akawa mwenyekiti, makamu wa Arafati, wakawaleta kina Alikamwe, kina Privadinho, wale watu ambao wakitoa kauli wanamsikiliza. Sijui unanielewa. Alafu watu wengine huko wanafuata. Baraka kwa wazee zinasikilizwa, lakini ikitoka kauli juu imesikilizwa mpaka wazee wanaondoka nayo, ishatoka juu.
Yani ndio moja kwa moja.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo mpira ukawa unaongoza sehemu hii, sehemu moja.
Moja.
Na hata ishu ya juzi hatuchezi haikutoka kwa mashabiki au wazee, ilitoka kwa makamu wa rais Arafati.
Ilianza kwa makamu wa rais aliandika.
Ndio alianza kuongea, watu wakaibeba, watu wakawalao hili moja likaondoka.
Moja.
Sijui unanielewa. Mpira ndio unaongozwa hivyo.
Hivyo.
Yanga kachukua kombe, katufunga sisi pale 2-0. Kombe limeanza kwenda wapi?
GSM kwanza.
Kwa bosi usiku ule ule.
Ndio.
Kesho yake asubuhi ndio likapelekwa wapi?
Kule sasa kwetu.
Ndio kitu ambacho kwa unachokitaka na hela ndio inaonekana. Sijui unanielewa. Kauli inaanza juu.
Kwamba bosi ulichokitoa tumeleta hichi hapa.
Ya. Sasa sisi hiki kitu ambacho unachokiona au kitu unachokisikia kutoka kwetu sisi, kila mtu ana kauli.
Kila mmoja na kauli.
Mpira hauwezi kuongoza pande mbili. Mo anaongea kama kauli ya mwisho.
Mangungu anaongea kama kauli ya mwisho. Swedi Nkwabi anaongea kama kauli ya mwisho. Magoli anaongea kama kauli ya mwisho. Tayageni anaongea kama kauli ya mwisho. Bamdogo anaongea kama kauli ya mwisho. Asano anaongea kama kauli ya mwisho. Blaza, mpira uongozi hivyo. Ndio maana mimi nikanasisitizia sana huu umoja wa viongozi wetu kwa hiki kitu ambacho wanatufanyia sasa hivi, waendelee kushirikiana hivyo hivyo, tuombe dua washikamane. Nilikuwa najua mona pande mbili mkikwaruzana kidogo hamjengi, ugomvi wake unakuwa mkubwa sana.
Haziwezi zikajenga. Hazijengi tena.
Lakini Simba ingekuwa inaongozwa kwa pande moja, yeye ni moja, kama kwenye upande wa Mo ni Mo tu, yeye ni mwenyekiti, yeye ndo sijui kiongozi wa wanachama, akizungumzia imeisha.
Yaani akizungumza imeisha.
Chagamba, yani tungeumia na matokeo, lakini usingesikia nani atoke, nani afanye nini wala afanye nini.
Maneno yasingekuwa mengi eh?
Kwa sababu gani? Uongozi wa pande huu, yani akitoa kauli yeye imejitosheleza.
Moja.
Lakini angalia sasa hivi kila mtu anaongea pale Simba, akishajiona mimi nina sauti anaongea, na yeye anatumia kama kauli ya mwisho. Chagamba, mpira uongozi pande mbili, mpira unaongozwa pande hii.
Moja.
Ndio maana GSM alitaka kujitoa Yanga.
Akaona mbona kama tunaingiliana kwenye kauli.
Ya, kwa sababu kuna pande ya Mshindo Msolla anakuambia kombe liende Jangwani, na yeye ukiangalia ndo mwenyekiti. Kuna pande ya udhamini, kombe kwanza liende Salamanda kwa bosi akalione. Watu wanaambia tulia, huyo tumemleta sisi. Akaona hizi dharau, fanyeni mnavyofanya nyinyi. Akataka kujitoa. Watu wakaona utamu unakuja, utamu unakata, njoo tukae chini, nataka hiki. Watu wakafanya sile pale.
Moja. Lakini Miraji, mimi nikiwasikiliza hata mashabiki wenzako, sawa mimi nimekuelewa mpira uendeshwi na pande nyingi kama mlivyokuwepo wenyewe, maana ni taasisi kibao. Lakini mbona hata vitu ambavyo mashabiki wanavizungumza kuna namna kama haviwaingia watu akilini.
Chagamba, mashabiki wa Simba mona wanasikilizwa pale viongozi wanapohitaji chao. Yaani maana yake namaanisha ikienda kwenye uchaguzi, mashabiki wa Simba ndo wanasikilizwa.
Yaani kwamba kipindi cha kuomba kura.
Ndo wanasikilizwa, ndo wanapendwa na ndo mashabiki bora. Lakini ikifika kwenye kipindi ambacho cha maumivu, watu wanataka kutoa maoni yao, wasikilizwi. Na hayo maoni wanataka kutoa wao, wanakukumbusha kwa kitu ambacho ulichokiongea wewe.
Sasa mtu,
Mangungu mwenyekiti wetu aliongea kwenye kampeni zake kama yeye ataenda kumfunga Yanga.
lakini Miraji hata kama
Mona, na alitumia kama sera. Kwa sababu gani? Unajua Chagamba, mnavyokuwa wengi, mona Chagamba, kila mtu anapenda mona na kile kitu ambacho yeye anaona moyoni kitamfariji, si ndio?
ndio naelewa na kuelewa.
Yaani wewe kwa mfano kama wewe ni mbunge Chagamba, hauwezi ukapeleka kitu kwenye jimbo lako wakati iko kitu watu wao wakihitaji. Mona?
Yaani kama hawakihitaji.
Wewe kwa sababu Chagamba wewe utasema jimboni kwako si umesimama, jamani nitakuleteni maji, ushajua kama pale kuna shida ya maji. Jamani nitakuleteni umeme. Mona Chagamba, wewe uwezekani unasema nitakuleteni umeme wakati umeme upo, watu iko wakihitaji.
Hapo nimekuelewa. Haitakuwa sio sera yani, haitomvutia mtu.
Mona? Manake wewe utatumia mona kwenye sera zako katika vile vitu ambavyo wao wanavyovihitaji.
Unajua ni shida yao.
Mangungu alitumia kauli ya kwenda kumfunga Yanga, ni moja ya sera yake, na kuna watu faraja yao kupenda Simba ni kumfunga Yanga tu, na wao wanaenda kupiga kula.
Kwa ile sera kuna wengine wamepiga kura kwa sababu ya sera hiyo tu.
Aya, kwa sababu ya sera hiyo tu kwenda kumpasua Yanga.
Hapa sasa ndo naweza kuwaelewa.
Yeye kimataifa, yeye anata habari, yeye akikutana na Yanga hata kama ndondo kapo akimpasua leo.
Hapa nimekuelewa. Bas.
Mangungu alitumia hiyo sera kwa sababu alifanya research, anaona kabisa katika hao watu ambao wanaongoza wapo robo au nusu wanapenda mimi kila mechi nimpasue Yanga.
Kuna watu wanapenda hichi.
Na mimi ile sera sasa hivi ndo nimeielewa. Najua nimeielewa vipi?
Ndio.
Kombe lolote ukilihitaji hapa ndani lazima umfunge Yanga,
Ni kweli kwa sababu lazima utakutana naye.
kwa sababu yeye ndo mmiliki. Yeye ndo mmiliki. Ukitaka ligi ya NBC, wewe kwa mfano sisi tungechukua pointi 4 kwa Yanga, nani bingwa sasa hivi?
Kumbe wewe hapo. Wewe
Sasa kitu chochote ukihitaji sasa hivi lazima umfanye nini?
ufunge.
Umfunge Yanga. Ukitaka CRDB hakikisha Yanga unamfunga.
Ukitaka NBC
Ukitaka NBC hakikisha Yanga unamfunga.
hapa sasa Miraji, ngoja kwanza.
Sasa Mangungu alitumia hiyo sera kama masiala, lakini ile sera kumbe faida yake ndo sasa hivi tunaiona.
Ili waingia watu.
Umeona? Na kuna watu faraja yao ni hiyo tu. Umeona? Na walikuwa sahihi kwa sababu wanajua ukitaka kitu fulani lazima umfunge Yanga. Walikuwa sahihi. Sasa hivi anakumbushwa iko kitu, anaambia hao sio Simba, hao ni wauni tu. Sawa, Chagamba, juzi tumecheza mechi hapo Benjamin Mkapa na Yanga.
Ngoja kwanza Miraji, ngoja kwanza. Bana mimi ndo nimewaelewa sasa wale mashabiki. Kumbe walivyosema kwamba ulisema utamfunga, kuna mama mmoja alizungumza ameshika mic akasema ulituambia kwenye sera zako kwamba utamfunga mtani. Kumbe walikuwa hapa ndo nimeelewa. Kumbe waliamini kabisa ya kwamba kwanza wengine ni faraja yao, kumbe kwamba yani bwana hata ligi ikiisha mimi nikichukua pointi 6 au 4 kwa Yanga mimi Fresh, hajachukulia kwangu ligi. Hasa kwenye FA ukimpasua si ndio inakuchukua kabisa. Kumbe ilikuwa ni kitu ambacho ni serious. Ah, Miraji tuendelee, mimi ndo nimewaelewa.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Tunarudi tena hapo hapo. Chagamba, viongozi wetu wakishikamana, Chagamba, Simba unaiona wapi inapoelekea. Lakini Chagamba, kwenye mshikamano wa viongozi wetu wa pande mbili, mkigombana kidogo tu Chagamba, lazima yani shimo, yani tobo hata likiwa dogo, lazima lije kwa kama vile shimo ambalo la kumwagia taka, lazima liwe kubwa sana.
Linakuwa kubwa.
Ushanaelewa Chagamba? Kwa kitu alichokifanya viongozi wetu, umeona kuna baadhi ya matukio wamefanya vizuri sana kwenye upande wa kimataifa. Umeona kuna baadhi ya sajili walizozifanya na hata ligi na hata ligi tulivyoanza.
Mwendelezo tu hata timu ukiangalia. Mmeachia mechi ya mwisho yani.
Viongozi wetu kitu wanachokikosea kuto kuwasikiliza wanachama wao na mashabiki wao pale wanapopitia kwenye maumivu makali. Chagamba, haiwezekani kiongozi unakataa mada ya kuulizwa kwa nini Yanga anatufunga mara 5 mfululizo, alafu wewe unasema hiyo sio issue, wakati kwenye sera yako ulitumia iko kitu.
Wakati uliiweka kipaumbele yani.
Sasa hivi hautaki swali kupitia wanachama wako, mashabiki wako, kwa nini tunakosa ligi mara 4 mfululizo? Hutaki kuulizwa iko kitu. Chagamba, mpira sasa huwezi ukatengenezwa hivyo.
Nimekuelewa.
Asili ya kiongozi, asili ya kiongozi, hata ukienda kwenye mitume, kuna mitume imetabiriwa pepo kabla haijazaliwa, si ndio? Lakini Chagamba, wao ndo watu ambao walikuwa wanaongoza kwa ibada kuliko watu ambao wanaoongoza. Mtume Muhammad alitabiriwa pepo kabla hajaja duniani, sijui unanielewa? Lakini Mtume Muhammad ndio alikuwa anaongoza ibada kuliko sisi halali, akati kashatabiriwa.
Wakati yeye kashatabiriwa. Yaani ashajua mimi naelekea pale yani.
Maana yake kitu chochote kinachoitwa uongozi, wewe ndo unatakiwa upende kuliko yule mtu ambaye anaongoza. Wewe unatakiwa uumie kuliko huyu mtu unamuongoza. Sasa Chagamba, kwa nini wewe uumii kuliko huyu? Alafu anaenda kukukumbushia matukio yako, wewe unakataa. Chagamba, viongozi wetu wa Simba hawaumii na hii hali ambayo sisi tunaopitia. Angalia juzi kilivyotokea baada ya mechi, watu wamestukizwa, watu wanakaa mbali, lakini watu mahaba ya timu yao, watu wamekwenda kule kule, watu wamepata usumbufu mkubwa sana katika sekta ya tiketi kuingia uwanjani, lakini watu wameforce mpaka wameingia uwanjani.
Wakafika uwanjani.
Mechi imeisha, watu wanatoa hisia zao, sijui unanielewa. Imefika hatua unaona kabisa Simba hapa inaelekea, Simba inaelekea kwenda kupoteza mashabiki nguli, mashabiki ambao wanaifuata Simba kokote. Mtu anakwambia kabisa kwa mwendo huu viongozi hawatusikilizi, viongozi wanang'ang'ania uongozi kama vile timu zao. Sisi tutakuwa tuji viwanjani na sisi tutakuwa tununui vifaa vya Simba. Chagamba, hiyo unaenda kupoteza mashabiki wengi sana. Mona, na hiyo unaenda kupoteza ukubwa wa Simba kwenye upande wa mashabiki mpaka kwenye upande wa wachezaji. Wachezaji wanashirikiana na mashabiki, mashabiki wanashirikiana na wachezaji. Ndio maana wachezaji wanapanda morali wanapoona mashabiki wao, na mashabiki wanapanda morali wanapoona wachezaji wao kwenye kushangilia jinsi kupambana.
Wow. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kama kitu kimoja kinapungua hapa Chagamba, hapo hakuna shughuli, hakuna.
Shughuli.
Viongozi wetu wanatakiwa watusikilize. Lakini mimi kitu ambacho nachokisisitiza sana, kabla tujaenda kufanya usajili, waanze kufanya kwanza usajili wenyewe juu,
Yaani usajili gani?
waanze kupangusana huko juu, wao kwa wao wapangusane, waekane sawa huko juu, uongozi wa huu amta akitoa kauli huyu, alafu ndo aje chini huku ndo atuletee sasa usajili.
Ah, yani kwao kwao. Mmoja. Mmoja.
Wasikimbilie kwenye usajili kwenda kutusaulisha, alafu mwakani yakawa yale yale, yakawa yale yale.
Yale yale.
Yapo mambo Chagamba, kuna mambo amefanya mazuri wala tuyapingi, lakini nakwambia Chagamba, kama uongozi utaendelea kwa pande mbili, sawa sawa Abdalla kumwita Dula, watashikamana wakitupigisha shoti tu Yanga, oya, shimo la kumwagia taka hilo, nakwambia shimo la kumwagia taka.
Hapa nakuelewa Miraji, nakuelewa. Nakuelewa. Yale yale tu. Baada kila mmoja. Hilo.
Kwa hiyo kabla tujaenda kwenye usajili, waanze kwanza wenyewe kufanyana usajili.
Nakaa. Sasa nimeelewa, ndo maana kumbe mkifungwa mnamkimbilia mtu fulani.
Chagamba yeye ndio kiongozi, anatakiwa yeye aumie kuliko sisi, sijui unanielewa? Ndio maana nimekutolea mfano. Mona Mtume Muhammad katabiriwa pepo kabla hajaletwa duniani, lakini yeye ibada alikuwa anaofanya kuliko sisi ambao wanatuongoza.
Hata hatujatabiriwa.
Sio hata sisi hatujatabiriwa na hata tuelewi tuna lundo ngapi la mazambi.
Ndio.
Lakini mtume wa Mwenyezi Mungu alitabiriwa kabla hajazaliwa, lakini angalia ibada aliyokuwa anaofanya yeye.
Kabla hajazaliwa. Ndio maana kuna kiongozi fulani wa timu.
Sasa eti wewe kiongozi unajibu tu unasema hao wauni, hao wauni. Ikifika kipindi sasa anatetea ugali wake, anawafuata mpaka majumbani kwake, mpaka majumbani kwake anawafuata usiku, anahangaika.
Usiku vikawa viishi kuomba kula. Sasa hivi anawaambia wauni, hataki kuwasikiliza.
Ndio maana kumbe
Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja, kitu alichokifanya injinia na GSM yake ndio hii furaha unaipata. Chagamba, kauli akiongea mtu mmoja, mtu mmoja akiwa anaumia zaidi ya wengine. Chagamba, burudani ile kawaida. Injinia Yanga inamuuma kuliko hata mashabiki wa Yanga wanavyoumia. Yanga inamuuma kuliko mashabiki wa Yanga wanavyoumia.
Kuliko hata mashabiki wa Yanga.
Injinia kakatisha ziara huko Marekani kwa ajili ya dabi. Dabi ilivyokubalika tu, yule mwanamume kachukua chuma usiku kwa usiku, kaja kudondokea Zanzibar, wanangu tunaenda kuua. Hayo ni mapenzi na Yanga yake yeye.
Nimeona hata ile speech yake ya mwisho wakati anazungumza nao taifa.
Si unanielewa? Kakatisha ziara, yani kule ziara yake ilitakiwa mpaka yale mashindano yaishe. Lakini baada ya dabi kukubalika, yule mwanamume akasemaje, mimi lazima niende.
Nitanikuta nyumbani.
Kwani yeye kashindwa kucheza na simu?
Alikuwa anaweza.
Alikuwa anaweza kwa sababu watu walikopo chini anawaamini, lakini hakuna. Lazima mimi nikaonesha mashabiki wangu hawakukosea kunichagua mimi. Mimi naumia kuliko wao. Na furaha hii yoyote yetu sote tulitolewa pale na MC Alger, tuliumia wote, na hii kwenye furaha tuwepo wote. Mwanamume anatoka zake Marekani, anadondoka zake Zanzibar hapo mechi na Dodoma Jiji, anaambia wanangu tunarudi Dar es Salaam, tunaenda kuchukua kombe mbele ya huyo huyo anaosema Nkibi Sawala.
Watu wanakufuatana.
Na bango ameenda kutuzalishia mchezaji wetu, wanakela wale.
Mimi ndo nitaka nikuulize, kwani picha zote hawajaziona wakachukua Nkibi Sawala wakati anakaribia kulamba nyasi?
Sijui unanielewa. Kwa hiyo injinia anaipenda Yanga kuliko mashabiki wa Yanga.
Ndio, lazima aumie kuliko wao.
Ndio maana unakuta ya yule binadamu mapungufu anayo.
Hawezi akakosa.
Kwani mapungufu atuongeaje mapungufu ya injinia?
Hawezi kukosa bwana. Hawezi kukosa.
Chagamba, mimi Chagamba nakwambiaje Chagamba? Mimi naamini kiongozi yoyote akiwa anaumia kuliko mashabiki, Chagamba hawezi kukubali kufungwa mara tano na Yanga. Hawezi kukubali.
Fungwa mara tano.
Msimu wa kwanza injinia anaichukua Yanga, alisema alivyoleta kina Yakubu kina nani, tukikosa ubingwa Yanga niulizwe mimi. Chagamba ulikuwa hujamuelewa pale nini kamaanisha. Yaani umuulize machungu anausikia yeye ni yapi kukosa ubingwa. Baada ya kuulizwa lile swali akasema nitakupeni majibu, kwa sasa niacheni. Haya majibu, majibu, majibu tunayatoa sisi wenyewe.
Akarudi tena. Sasa hivi mara ya nne.
Ya nne hiyo, mara tano hiyo, yale ndo majibu yale.
Mara ya nne.
Wewe mtoto mnawe.
Bwana, mimi nilikuwa na Miraji mara moja.
Oya, sijakwambia Big Daddy kaamka jana.
Yeah.
Anaambia msalimie Chagamba. Alipoamka tumsalimie Chagamba. Brother Big Daddy, pole sana brother, maumivu yetu sote.
Bazaila hayuko online.
Oya, anakwambiaje bora mimi nitulie huku kufalme za Kiarabu.
Hayuko online kabisa.
Da, hii ingekuwa Bongo mimi sasa hivi sijui ningekuwa wapi.
Na angekuwa anasema huku. Hata hivyo naona kama Yanga wamepunguza kero.
Pole sana. Wala oya, huyo Digala. Huyo Digala. Huyo Yasilandi. Ayaya, kila muda ananiendea hewani blaza. Hebu kwanza niache kama wiki afu nipokee simu yako. Najua utaniingizia stori za Yanga. Chagamba sasa hivi imefika hatua mimi sikufichi Chagamba.
Kitu ambacho
Mpaka kuna mashabiki wenzangu wengine wanalalamika wanasema mara moja upokee simu. Mimi kitu ambacho kinachoniumiza, tutaongea michango baadaye utaniingizia Yanga. Wewe hujui mimi najisikiaje? Ndio maana nikishamwona huyu mshabiki wa Yanga au nikishamwona huyu Simba lialia sipokei simu, hata niuliza mara moja Simba yetu vipi? Simba yetu vipi? Hilo swali mimi mwenyewe linanikera.
Hujapata hata jibu. Lakini Miraji, katika kitu ambacho nilikikumbuka siku tunafanya interview kabla ya dabi, Miraji nakumbuka tulizungumza wakasema kwamba Yanga wakikufunga wana shombo.
Pila unauma wewe. Oya.
Kwanza kilichonifurahisha kwanza, baada ya dabi kesho yake ikaitwa press ya masimango ya kuwasimanga Simba.
Oya, oya. Yaani wale wamba wanakuwa inaitwa hivi, usiwachagulie kushabikia furaha yao. Wao wanajua furaha yao wanashabikia vipi.
Ndio
Wanakwambia yule ngamia ndio lilompanda Mediali Simba Day. Na jamani.
wamemfanya hivi.
Chagamba wewe acha rafiki yangu. Viongozi wetu wangejua. Wanatukosea sana.
Press ya masimango hiyo.
Wanatukosea sana Chagamba. Amini mimi nakwambia.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja huku tunazungumzia taarifa ambazo zimechukua nafasi ya ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Nikukumbusha kwamba fainali ya FA ni leo ama CRDB Federation ni leo, lakini vile vile kinachoendelea mpaka hivi sasa upande wa pili Simba, hatujui ni nani ambaye anatakiwa azungumze kauli ya mwisho kama anavyozungumza Miraji, kwa sababu ukipata dawati lako au meza ukapata maiki unazungumza.
Hao unaongea tu. Wazee nao tayari wana msemaji wao. Unaongea tu. Na mimi mwenyewe mara moja natafuta dawati langu tu na mimi naongea.
Unazungumza. Na wewe unaongea.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia. Ukumbuke ya kwamba tulikuwa na MJN Insurance ambayo hii ni kampuni ya bima inayokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Ila usisahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya makazi, lakini bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJN. Bila kusahau ya kwamba kupitia QR code hii pekee unaweza ukaskani ukakata bima yako mtandaoni moja kwa moja bila hata kujisumbua na bila hata kumpigia mtu simu. Lakini kama unahitaji maelezo zaidi, nambari ya simu hii hapa, na mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kukupa bima wewe katika masaa 24 ya siku nzima. Bila kusahau mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Makao yao makuu yakipatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Nisisahau kukwambia kwamba kwenye kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima ni kupitia nambari 0769 43 49 67. Kwenye jina utalipata pale limeandikwa Miraji Hamisi mara moja, ama usajili wa namba hiyo ni Miraji Hamisi mara moja. Lakini kwa maelezo pia piga namba hiyo, inapokea mchango, lakini vile vile inapokea kupiga kwa ajili ya maelezo. Na usisahau ya kwamba tunapokea kila kitu, na tunashukuru sana kwa watu wengi ambao mpaka hivi sasa wametupa ahadi zao kuelekea katika tarehe ya mchango. Na nikukumbusha kwamba mwezi wa 7 kwenye tarehe kama za 20 hivi tutakuwa tunafunga mchango wetu mwezi wa 7. Shukrani sana kwa kutufuatia Miraji, unachozungumza.
Na mimi cha kusisitizia tu, ahadi zikitimia tutafika kwenye malengo yetu.
Zikitimia eh? Kama zikitimia.
Ahadi zikitimia kutoka kwa familia, kwa sababu ili jambo letu sote. Kwa hiyo familia, kuna baadhi ya familia wameweka ahadi kubwa sana. Zikitimia tutafika kwenye malengo yetu ambayo mwaka jana tutakuwa tumeyapita kidogo ya mwaka jana.
Bana, mimi niwakumbushe ya kwamba katika kitu ambacho tunakitamani sana mimi pamoja na Miraji ni kwamba sio kutuletea mchango tu, ni kwenda kuwapa faraja wale vijana. Na sisi tunatamani tuondoke wote
Sasa hivi tunatakiwa tuondoke na kosta mbili.
ikiwezekana.
Alafu mbele kuna kirukuu au kuna kenta imebeba mzigo ambao ndo tunapelekea ndugu zetu. Kwa sababu kule tutakuwa tuna chakula, kwa hiyo tutakula wote. Wote familia pamoja na watoto kuwapa faraja. Ushanielewa? Kwa hiyo tutakaa kifamilia, lazima tupate chakula cha mchana na familia. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuwe wengi, tukawafariji ndugu zetu.
Na eneo lao
Na tunapokwenda wengi ndo tunajua, umeona, hali halisi ya pale wana shida gani nyingine, sijui unanielewa.
hali halisi, na tunajifunzaga maisha mimi.
Kwa hiyo sio mtu kutoa mchango anaona ndo kamaliza.
Hapana, hata kama hajatoa mchango
Kama ana nafasi, au anapata mwakilishi, yes yupo busy, ila yupo mwakilishi wake, itakuwa jambo zuri, kwa sababu katika huu mchango ndio huu mchango ambao tunakodisha gari ya kutupeleka na kuturudisha.
na kuturudisha.
Hatuna tena mchango mwingine umefika pale, sio mchango wa gari, hapana. Kwa hiyo tunahitaji tuwe wengi. Hili jambo si letu sote, basi twende sote.
Ndio.